Fashion Clock. Fashion Clock. Mitindo 24/7. Fashion Clock.
My beautiful fashion lovers, mambo vipi? Najua mlinimisi. Karibu tena kwenye msimu mpya wa Fashion Clock. Msimu huu uko bora zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa ukiutizama msimu uliopita wa Fashion Clock. Maswali yako yote yanayohusu fashion utajibiwa hapa kupitia segment ya Ask Annie. Lakini unataka kufahamu wasanii wardrobe zao zinasemaje, kuna segment inafahamika kama wardrobe. Kuna kitu kinaitwa window shopping. Wewe ukitaka kujua ni wapi ukapate kitu fulani kwenye industry nzima ya fashion, tizama hiyo segment. Lakini with Annie imekuja ikiwa imeboreshwa zaidi. Mimi naitwa Annieindependent, kwenye mitandao ya kijamii unanipata hivyo, lakini muonekano wangu wa leo umesimamiwa na JSG Boutique. Ndio nimepata hii gauni ambayo unaona it's a very classic dress, free, haikupi mkubano bano, lakini ni gauni ambayo haina mambo mengi, ila muonekano wake ni very smart and classic, na nikwambie tu it feels so good to be in such a dress. Wanafahamika kama JSG Boutique, wanapatikana Mikocheni kwa Warioba, mtaa wa Serengeti. Nenda ukachukue gauni yako, utanishukuru baadaye. Nisikupotezee muda, tunavuta pumzi, tukirudi tunapita kwenye segment ya window shopping.
Window shopping.
Hi fashion lovers, it's time for window shopping. Na window shopping ya leo iko Mikocheni kwa Warioba, mtaa wa Serengeti, JSG Boutique. Leo nitakwambia ni outfit gani wewe mwanamke zinakufaa kuvaa ofisini, ukihitaji kwenda kanisani, ukihitaji kwenda mtoko wako wa casual, ukihitaji kwenda hata kwa wakwe. Kuna outfit unaweza ukaipata kutoka hapa JSG Boutique.
Use the window shopper.
The classic dress ambayo unaweza ukavaa katika mitoko mbalimbali ni hii white shift dress. Hii gauni unaweza ukavaa pia ofisini siku ambayo unaona haina kurupushani, lakini hakikisha ofisini kwako ni ofisi ambayo ina utulivu, yani usio na mizunguko ya hapa na pale ili kuepusha kuchafua. Lakini unaweza ukawa una zile event zako ambazo zinahitaji white outfit. Unaweza ukavaa hii gauni, ukavaa na hii handbag ambayo nimeshika mkononi hapa, you can see you are all in white. Kuna kidogo a taste of black kwenye kiatu hapo chini. Unaweza ukawa unatoka brunch, lakini pia unaweza ukawa baby amekwambia leo nataka nikutoe lunch, lakini usivae mambo mengi sana, usiwe complicated. Unaweza ukatoka na mtoko huu na ukawa mwanamke classic, umependeza kabisa. Hii gauni ina size tatu, iko large, extra large na extra extra large.
Use the window shopper.
Kuna wewe ambaye gauni ikiwa haijafunika goti hauwezi kuivaa, basi hii gauni ni kwa ajili yako. Hii gauni unaweza ukavaa ofisini kama ambavyo nimevaa mimi, ukabeba na mkoba wako vizuri mweusi, kiatu cheusi, kinaweza kikawa cha wazi kama cha kwangu ama kiatu cha kufunika, ukaenda ofisini ukiwa smart and classic kabisa, yani ambaye hauna mambo mengi. Gauni fulani hivi inakufanya uonekane ni binti au mwanamke ambaye uko smart lakini pia una classic within you. Na ukiachana na mkoba huu, hii gauni pia unaweza ukaibeba na mkoba huu hapa ukiwa kwenye zile casual outing zako. Unaweza ukaenda kanisani ukiwa na kamkoba kako kama hivi, kwa sababu kanisani huwezi kwenda na mkoba mkubwa sana. Unabeba kamkoba kako kama hivi, unatoka vizuri, unaenda kanisani. Lakini kunaweza kukawa kuna zile event ambazo ni corporate event fulani ambayo inahitaji uvae decent na kiheshima. Unaweza ukavaa gauni kama hivi, ukavaa na heel open kama niliyovaa, na mkoba wako ukaubeba. Rangi nyingine ya hii gauni inayopatikana ni nyeusi. Uzuri wake inakuja na mkanda na unaweza ukaipata kwenye size tatu: large, extra large na extra extra large.
Use the window shopper.
Ah! Jamani, it's weekend na weekend haihitaji mambo mengi. Unamtoka kwa weekend, unataka kwenda beach, lakini una yacht party yako, the outfit is here. Bag fulani nzuri ya Kiafrika, kigauni yani kiko fresh, akija kushika mwilini, shift dress nzuri nyeupe, unavaa na slippers zako hapo chini nyeupe. Yani ukiingia kwenye hiyo yacht unaonekana uko very smart and classic. Gauni ina rangi mbili, nyeupe na kijani. Size unapata kuanzia medium, large, extra large na extra extra large. We
With Annie. With Annie.
Msimu mpya wa Fashion Clock na segment ya With Annie sasa hivi iko tofauti kidogo, tumeiboresha. Tunakuwa tuna mada, tuna discuss, na ukitizama leo studio niko na wageni wawili, mrembo pamoja na handsome wapo pembeni. Sasa leo tunajaribu kuzungumza kuhusu swala la namna gani nchini kwetu Tanzania tuna uwezo wa kuweza kufika level ya kuzalisha vitu vyetu vikawa na brand ya Made in Tanzania. Kuna mavazi mengi tunavaa yametengenezwa nje, kuna viatu, kuna accessories, kuna vitu vingi sana tunavaa ambavyo vimetengenezwa kwenye nchi za wenzetu, vinakuwa na ile brand ya made kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo na sisi tufike ile level ya kuwa na vitu ambavyo tunaweza tukaviandika made in Tanzania. Studio niko na Bwana Ramso hapa, yeye anafahamika kama M2BABU, ni mtu ambaye anajihusisha na sneakers. Lakini Benitha pale, yeye ni designer, lakini ana brand yake ambayo pia inaitwa Made in Tanzania. Ladies first. Mambo Benitha?
Hey, mambo.
Uko poa?
Uko poa. How about you?
Niko poa kabisa. Mambo yanasemaje?
Well, so far so good. Everything is okay. I'm very excited to be here.
Okay.
Honestly, very excited.
Umependeza.
Thank you. And so you do.
Okay, M2BABU.
Yeah.
Mambo vipi?
Ah, it's cool kabisa.
Msimu huu umeamua ni mtu wa mapensi fulani, kofia.
Mr. Verified and Authentic Sneakers. Kila siku kama game la sneakers lilivyo linabadilika badilika, kwa hiyo this time tumebadilika.
Lazima uje upgrade kidogo.
Na upgrade tena, tarudi tena kama nilivyozungumza kwenye Converse na nini hivyo.
Okay, sawa. Benitha, tuelezee kuhusiana na hii campaign ambayo umeanzisha ya Made in Tanzania. What is it?
Okay, well, Made in Tanzania, just the way jina inavyo describe, it's everything ambayo imetengenezwa hapa nchini Tanzania by Tanzanian for Tanzanian and people abroad and more. Yeah. Made in Tanzania so far tumefocus kwenye nguo ambapo lengo letu ilikuwa ni kuinua mafundi cherehani. Actually ni mafundi nguo, lakini tumezoea term ya kusema fundi cherehani. Mafundi nguo wa hapa Tanzania. Cause most of the time unaangalia hata Kariakoo, vitu ambavyo vinauzwa Kariakoo, ambapo ni sehemu ambapo wafanyabiashara locally ama hata wa kutoka nje. Kariakoo sometimes wanakutana na watu wengi wanatoka Kongo, wapi na wapi kuja kuchukua bidhaa. Lakini bidhaa wanachukua ni made in Tanzania, I mean, made in China, made in Turkey, made in Dubai, but very few are made in Tanzania. So we come up with the thought ya kusema, okay, we are talking about creating employment, we are talking about upcoming designers, we are talking about shule ambazo zinafunguka sasa hivi. One of them is AFA College ambayo inatoa very good student when it comes to the fashion industry. Lakini question is, after studying, after all that, what is the future of those designers? What is the future of this country in terms of fashion? Because somehow it's a thing that we call it employment, yeah. Because when it comes to fashion, kuna factories, and factories zinatengeneza nguo nyingi ambapo it could be employment for a lot of Tanzanian. So the campaign, it's about creating kwanza awareness ya kusema kwamba hapa Tanzania madesigner wapo na wana uwezo wa kutengeneza vitu vizuri viwango vya nje, kwa sababu hata sasa hivi nadhani Nelson Mates, Kevin the Brand watashuhudia kwamba sasa hivi kuna watu wanatoka nje kuja kuvaa nguo za hapa.
Za Tanzania, especially kwa madesigner.
So we are doing well. Meaning, exactly, designers are doing well. Lakini tusisahau tu ma designers ambao tayari wana jina. Kumbuka hapa mitaani kuna mafundi, mimi nawaita kwa jumla mafundi Juma.
Tumelizoea. Unashonaga kwa fundi Juma lakini?
Yeah, unashona.
Unashona nini, shati la kitenge?
Sasa hivi soko lilivyo, kama kwenye jeans tunazungumza, hasa upande wa pants, watu wengi wamekuwa wakiweka culture.
Okay.
Yeah.
Ubunifu ule wa kuongeza.
Ubunifu umekuwa ukiongezwa sana kwa sababu wanasema kitu kimoja, unavyovaa 60% chini ndo kuna ku identify ani. Umeona? Kwa hiyo chini nazungumzia sneakers, high heels and whatever, ndio kuna ku identify. Kwa hiyo kama dada hapa ni fashion designer, mara nyingi alivyovaa hivi, mimi naweza nikakwambia huyu akivaa Jarritos atapendeza.
Okay.
Umeona, tushazoea labda amevaa high heels, lakini akivaa Jarritos atapendeza, akivaa Adidas Banbani atapendeza pia.
Okay, viatu vyako wewe najua unachukua nje, lakini sana sana unachukua nchi gani?
Factory ni China.
Okay.
Yeah, factory ni China.
Na brand ambazo unazichukua ni brand za kutoka nchi gani na nchi gani na nchi gani?
Brand mara nyingi Ni Marekani. Mfano kama tunazungumzia Jordan, kiwanda vinakuwa Marekani ndio owners, lakini wao wanawapa deal China, factories zinatengenezewa China no zinakuwa zinasambaa dunia nzima.
Hivi kibongo bongo hapa, unadhani tunaweza tukafika level ya kuzalisha viatu? Labda tunaweza tukasema factory ikabaki kuwa China kama ambavyo Marekani wanafanya, wana Jordan, lakini inaenda kuwa kuzalishwa China. Tunaweza tukafika level hiyo, labda ikawa tuna wasanii wengi wakubwa wana majina, umenielewa? Labda tuseme sasa hivi Diamond, Harmonize ana brand yake kama Jux alivyokuwa na brand yake.
African Boy.
Yes. Aichukue ile awe ana viatu alafu vinazalishwa China. Inawezekana?
First of all, kwanza inawezekana, lakini wajitahidi kwenye mziki wao waweze kupenetrate kwa wenzetu. Ili uweze kupenetrate ndo unaona labda mfano Kanye West anafanya kazi na Adidas, unaweza kuona hii hapa ni Jordan 3 Balvin. This is musician Latin jamaa anafanya kazi. Sasa hawa jamaa walivyo wenyewe wakiona wakina Kelvin Knight, umefanya vizuri, wanaweza wakakupa deal. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha mziki wetu unavuka boda, unasikilizwa sana na watu. It's very easy kukupa deal, lakini tuhakikishe tumevuka hapo, tutapata deal. Isitoshe hapa tukija kwenye fashion designer, inawezekana pia wakavuka. Mfano tunazungumzia kuna washikaji zangu wanaitwa Voodoo au Merak, sasa hivi wako Ufaransa. Hawa ni mafashion designer, wanafanya kazi zao, wanavaa Jordan zetu na wana produce vitu vyao wenyewe na wanavuka boda.
Umezungumzia swala la wasanii kujitahidi kufanya vizuri angalau wafike kwenye hizo level. Kuna mtu kama Kanye West anafanya kazi na Adidas, kuna Pharrell Williams anafanya kazi na Gucci, Louis Vuitton anafanya nao kazi.
Louis Vuitton, Louis Vuitton sasa hivi. Adidas pia wanatoa
Wasanii wetu ukiangalia, unadhani kuna msanii gani ambaye tukisema akiongeza jitihada kidogo, hizi brand labda kama Puma, sijui LV, Gucci, Jordan zinaweza zikamuona zikasema zinataka na yeye kufanya naye kazi?
ukiangalia wakina Davido, wakina Wizkid, umenifahamu, wakina Rema, mpaka sasa bado hakuna deal la uhakika waliopata ya sneakers.
Yes.
Umenielewa? Na ukiangalia kihatua unaona wapi mziki wao upo. Umeona? Inatakiwa hapa tulipo kwanza tuhakikishe tumewafikia wenzetu na tumewapita zaidi na zaidi. Unanifahamu yani? Tukishawapita sasa, hapo deal zitafunguka. Lakini kwa sasa bado.
Lakini huoni kama inaweza ikawa ni fursa kwa mtu kama wewe ambaye una knowledge kubwa lakini unalijua vizuri soko la sneakers, unaweza ukatengeneza proposal ambayo ikamshirikisha msanii, maybe mkajaribu kushare na hawa watu ili na sisi tupate kitu, idea ambayo imezalishwa Tanzania alafu ikaenda ikatengenezwa labda ikishirikiana na Nike, Puma and company kama hizo?
Hiyo kitu inawezekana, lakini sasa ukija kwenye soko letu sisi, hii ni black market. Wanasema kwa nini black market? Kama hapa Tanzania hakuna store ya Nike ambayo inafahamika. Kitu cha kwanza tuombe Mungu kuwe na Nike hapa, kuwe na Adidas hapa, kuwe na Puma hapa. Wakishakuwa hapa kukawa na HQ zao kwa hapa Tanzania, it's very easy kumwambia Diamond huyu anafanya vizuri na wakafanya kazi. Lakini kwa sasa hivi labda nikiambiwa kwa haraka haraka nani labda apewe deal la sneakers, tuone kwenye logo yake avae sneakers. Diamond ana deserve, amefanya mambo makubwa sana kwenye industry. Alikiba ana deserve, lakini point itakuja hivi kwa upande wa pili, kazi zao ni inside au na outside. Kwa hiyo tutakuja tena mbele, tutarudi nyuma, lazima tuhakikishe kazi zao zinavuka mipaka, na hata wasanii ambao wanakuja wanachipukia, tusiangalie inside, tufikirie kama leo Rema ana miaka mingapi kwenye game, lakini unaona show kubwa ana perform. Adidas wapo kwenye negotiation, kuna kiatu tunatarajia huu mwaka hauwezi ukaisha, cha Rema kitatoka, wakifika vizuri makubaliano yao.
Okay, kwenye hilo nimejaribu kuwaza kitu hapa. Hivi wasanii wetu wa Tanzania wanajiongezaga kwenda kushiriki kwenye hizi fashion show za wenzetu za nje?
Aha, kwanza kitu kia kwanza kabisa tukiongelea fashion show, I don't think kwamba Ndugu zetu wanaelewa hata maana ya fashion show. Unajua wenzetu huku wakitengeneza fashion show, wasanii wanaenda huku ndo sehemu ya kufanya shopping. Ananyelewa? Model akipita pale amevaa nguo fulani, pale pale anapiga simu anafanya booking kwamba okay, ile nguo model fulani amevaa nahitaji nitaitumia sijui kwenye shooting gani ama nini ama nini. Kwa fashion show ni sehemu ambapo wewe kama unafanya kazi na wasanii kuwavisha nini nini, fashion show inakuhusu. Kwa sababu kule ndio utapata vitu vya creative. Hivi vitu unaona kwenye maclip ya kina Beyonce nini, wamevaa nguo fulani zimetoka out of the blue. Sio kwamba ni mtu amekana, ni kwenye fashion show zipo ndio unapata chance ya kuziona. Wasanii wakichukua pia nafasi ya kusema okay, kuna fashion show fulani, unaona mtu anajipanga anasema okay, naenda kwenye fashion show. Na then hata fashion show pia zitakuwa zinachukuliwa na uzito fulani. Hata wa designers watasema kweli tuna design because tunaenda kufanyaje, tunaenda kuuza. Kuachana tu na kuonesha nguo fani fani nini na nini, lakini ikichukuliwa kwenye level ya kusema fashion show ni sehemu watu wakitaka vitu vya unique, vitu vya occasion, vitu sijui vya creativity, ni kwenda kwenye fashion show. Vitu vinaandaliwa, vitu vikali, vitu vizuri vya quality na finishing ya maana, creativity on top. That will also make a point kwenye kuwasilisha na kuwakilisha fashion show. Sasa kama mtu fashion show ya hapa haielewi, atajua pia na kwingine labda it's not as important as just to go show off and come back, but then the meaning of it, sidhani kwamba they go for the purpose of finding anything.
Ramso, kiatu imeandikwa pale Alikiba, imeandikwa Harmonize, imeandikwa Diamond, imeandikwa Nandy, itavalika, itauzika sokoni?
Inategemea kwanza kwa soko tulilopo. Kwa sababu gani nasema kwa soko tulilopo? Tukija kwa inside, ukimzungumzia Diamond kwa Tanzania, kwa nini watu wasivae?
Watavaa.
100% watavaa. Tukazungumzia Alikiba, kwa nini watu wasivae? Watavaa. Nandy, kwa nini watu wasivae? Watavaa. Hapo kuna nyanja mbili tofauti, amesema Benitha. Tukisema labda Diamond akiingia deal na Puma, tutatangaza Europe. Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ndivyo, lakini sivyo. Utakuja amevaa kiatu Diamond. Diamond ametoka wapi?
Tanzania.
So bado Tanzania itakuwa top. Au amevaa Alikiba, ametoka wapi? Ametoka Tanzania. Wanaweza wakavaa wao labda Adidas wakamvalisha Diamond, Tanzania ikaenda up, na huku sasa tukaja. Kitu cha kwanza labda kwa wasanii wawaamini madesigner, kwa sababu mara nyingi hawa labda mtu anaweza akamwambia ukivaa hivi, ukivaa hivi, ukavaa hivi utapendeza, akaleta ujuaji wake mwingine. Kwanza tuwaamini hawa watu. Tukishawaamini sasa, yule akamwambia sasa hivi tukae chini tufungue factory yetu, una watu, hiki kiatu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, haitokuwa under license sijui Nike, sijui Adidas, sijui Puma, tunaweza pia tukauza. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaona huyu Diamond ambaye tunazungumzia, Kenya wana proud ni wao, umeona? Kwa hiyo kuna Wakenya pia watavaa, tayari ana soko lake. Tukienda West pia atauza. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuwaamini watu ambao wa ndani ili kukuza hii sanaa yetu. Kwa wanamitindo tutakuja. Kwa nini? Tukiacha sisi ambao bidhaa zetu ambazo tayari zimeshavuka hazihitaji tena ku publish kiasi hiko nguvu hiyo kwa sasa, ili hawa watu wetu na hii sekta ya ubunifu mitindo ikue, tuwekeze nguvu zaidi huku.
Okay. Kwa ushauri wako, kwa sababu uko kwenye hilo soko la sneakers kwa muda mrefu, unadhani ikitokea sasa ambaye amesema anaichukua hii fursa anaifanya, azingatie vitu gani ili kiatu atakachokizalisha kiwe kiatu ambacho kikiingia sokoni kina thamani kweli ya kubeba ile brandi hii ni made in Tanzania?
First of all, kwanza kabla hawajafungua kiwanda, wajaribu kukaa na watu ambao wanafahamu industry vizuri. Mmoja wapo nazungumzia M2BABU Sneakers, verified and authentic sneakers. Nimekuwa nikizungumzia materials ya sneakers, sijui kuna suede, kuna nini. Naweza nikakushauri labda kwa soko letu sisi, kwa hali ya hewa yetu sisi, kama tutatengeneza sneakers ambayo kiatu ambacho kitakuwa ni inside, inatakiwa tuweke materials haya, materials haya, materials haya. Kwanza lazima wawe na watu hao. Pili, wakubaliane, cake it's very very big. Kama kutakuwa huyu mtu mbunifu wa mavazi Apewe nafasi yake kwenye kutengeneza iko kiatu. Kama kutakuwa mwingine yeye anajua sehemu ya nywele tu nini, apewe atoe mawazo yake. Kwa hiyo unavyoona hata hizi sneakers wanavyozitengeneza wenzetu. Naweza nikazungumzia kwa haraka haraka Nike Saving Big Money imetengenezwa na material zaidi ya 58. Humo kuna suede, kuna sufi, kuna velvet, material kibao. Lakini ukiangalia wenyewe Nike hakukaa mtu mmoja, ukisoma wamekaa zaidi ya watu 46 kutengeneza kiatu kimoja. Kwa hiyo inatakiwa sekta iwe organized. Ikishakuwa organized sasa, tukatengeneza timu ambayo letu litakuwa moja, tunaweza tukatengeneza kitu kizuri zaidi. Yeah.
Hapo kwenye umoja, sorry to interrupt. Kwenye umoja itabidi bado kupafanyia kazi. Kwa sababu kama umoja ulitakiwa kuwepo, nadhani ungejitokeza kipindi kinatafutwa nguo ya taifa.
Na ndio nitaka kuwauliza hapo, mnajua mpaka leo hatujapata nguo ya taifa.
Yeah. Yeah, yani kama umoja ulitakiwa kuonesha alama, ilitakiwa ni kipindi ambacho tunatafuta nguo ya taifa. Ndio kipindi ambacho I've been saying this kwamba itakiwa ni kipindi ambacho ndio tukutane madesigner wote, tukae pamoja kwamba okay, we are making something for the country. Sio kitu ambayo ibebe kwamba it's Benita who made it, it's fulani who made it.
Yeah, so far mimi nadhani hatujachelewa. Tusiseme tumeshindwa.
Okay.
Bado time tunayo.
Tuanze.
Tuangalie hapa ambao wapo kwenye platform hiyo, how tunaweza tukaorganize. Hatujachelewa. Na inawezekana ambavyo tunaona tumechukua muda mrefu ndio tukapata kitu bora zaidi kuliko ambavyo ingekuwa before.
Okay. Benita, kuna event umeandaa ya fashion. What is it about?
Okay, so tarehe 29 this month, actually Saturday, ninaandaa event, yeah, it's called Fashion Meets with Music. Yeah. Ni event ambao itakutanisha ma fashion designer wa ambao yani wabunifu wa Tanzania nikisema hivyo, itakutanisha wafanyabiashara mbalimbali, manake kuna watu wana duka sijui ya viatu kama wewe karibu.
Okay. Asante. Asante.
Kuna yani hiyo show ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kukifanya for a long time.
Okay.
Nadhani hapo mwanzoni mwanzoni nimeongea kwamba fashion show hadi sasa hivi inachukulia kwamba ni sehemu tu unaenda unaangalia nguo afu unaondoka. So I wanted to do something kidogo kurudi kwenye context ya maana ya fashion show. So maanake naiandaa hii event na wakaribisha designers wote. You are creative, you have your brand. Hapa this is the time that we have been talking about things, now let's put it in practice. You are a designer, una brand yako, una vitu umeshavitengeneza, na kuna wengine kabisa wamesha showcase kwenye platform tofauti tofauti, lakini zaidi ya kushowcase hakuna kitu kimetokea. So let me guys invite you kwenye hii event ya tarehe 29. This is an opportunity ya kusema designers wanakuja na bidhaa zao, sio tu kuonesha, lakini pia kuuza for those who be interested. Unavalisha msanii, una duka yako ya nguo, una nini, una nini. If you need vitu vya tofauti, things that are standing out of the blue, made in Tanzania, then that event inatuhusu sisi zote. Come uone vitu vinavyotengenezwa hapa kwa madesigner hapa hapa, upate kitu chako cha unique. Vitu unavyoona kwa photoshoot, ile nguo imekaa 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 hivi hivi, that is the place you can buy. So hii ni fashion event ambao utaona models watatembea kabisa kwenye runway wanaonesha nguo, lakini una ruksa na una uwezo wa kununua kile kitu unachokiona na unakitaka kwa wingi ambao unataka wewe. So it's gonna be fun.
Okay. Very nice.
Okay. Mimi naomba niwagombanishe kidogo. Can you rate his outfit look? Unampa marks ngapi kwa vile alivyovaa leo?
Well, the smile na ina count.
Smile. Umevutiwa na smile. Mimi nimesema outfit jamani Benita.
Oh, let's say ni accessory, eh? In account, it's nice. You have a nice smile.
Okay, asante.
Aha.
So the outfit, I'll give it a 7.
7.
Yes.
Kwa nini 7? Hiyo 3 imeenda wapi?
Okay, tatu just because I love it classic, I love it, suruali ya kupiga pasi, unajua ule mstari kinyoka.
Unapenda ule upanga hapa.
Yes, but in general, I like it. It's comfy, it's nice. You look good in it.
Okay, asante.
Okay, M2BABU, unampa marks ngapi Benita?
Nipo sana kwenye sneakers.
Aha.
Nitampa 9 ya 10 kwa sababu hiyo moja ni nilitegemea sneakers.
Ni ya sneakers.
Wardrobe.
Wardrobe.
It is time for wardrobe, na leo kupitia Fashion Clock bwana, wardrobe tunaitizama ni ya msanii Sarafina ama unaweza ukamfahamu kama Phina. Tunaangalia vile ambavyo wardrobe yake ilivyo. Cha kwanza, Phina ni mtu ambaye anapenda sana fashion. Yaani hata ukiangalia mavazi yake ambayo anavaa yako very creative. Mara nyingi anajitahidi kwenda out of the box, ingawa Phina ni mojawapo ya msanii Tanzania asiyependa fabric kwenye mwili wake. Yaani nguo zake lazima ziwe tu kuna mahali zimeacha wazi. Of course ana mwili ambao unamruhusu, lakini mama, kuna muda inabidi upunguze. Kuna vazi nimekutana nalo hapa, of course alikuwa anaenda kwenye show, amevaa pant nyeusi ambayo ni biker, amevaa top nyeusi, lakini kuna sketi fulani limepitishwa hapo juu afu na boot. Very smart and very classic. Kuna muonekano hapa alikuwa amevaa rangi fulani ya kijani mpauko. Nilichopenda ni kwamba hii nguo kwa sababu iko wazi sana, hata mpasuo wake ukitizama ni mpasuo ambao umekuja mpaka kiunoni. Alijiongeza akavaa biker ambayo ni seamless, ina rangi ya kama ngozi yake. Ukitizama hii picha kwa ukaribu, basi utaona kwamba alikuwa amevaa hiyo biker ndani kwa ajili tu ya kufanya ile asiwe mtupu kabisa ndani. Lakini kuna gauni ambayo alikuwa amevaa ni gauni ya nude, very classic look. Kwa upande wa Phina, mimi sina shida kabisa na wardrobe yako, lakini kama unaweza kupunguza kidogo kuvaa hizi nguo ambazo mwili wako mama tunauona, ingawa unasema Dar es Salaam kuna joto, kuna hii outfit ambayo ilikuwa in full black. Nina uhakika Instagram account yako vijana wa kiume wanapita sana homo. So wardrobe yako Phina iko tu katika viwango vizuri. Kwenye max 100 nitakupatia max 70. Hizo 30 jaribu kupunguza kidogo nguo ambazo zinakuacha sana wazi, kwa sababu wewe ni msanii na msanii ni kioo cha jamii. Inamaanisha jamii na kutizama ni kitu gani umevaa ili nayo iweze kujifunza kutoka kwako. Mavazi yako pia yanatupatia ujumbe fulani. Jaribu kidogo kidogo kupunguza ili swala la kuacha mwili wako wazi sana.
Ask Annie.
Kupitia Instagram account yangu ya Annieindependent na kuwa na kupostia pale na kukuwekea wewe ni swali gani la fashion ambalo unahitaji kuniuliza mimi, lakini pia unaweza ukani DM kwa ajili ya kunifikishia swali lako la fashion. Sasa hivi karibuni kuna swali nimepata kutoka kwa Cheche JR, anakuambia mtu kuwa na tattoo zilizopitiliza ni moja ya fashion. Swali lako bwana limekaa kupitiliza. Well, mtu kuwa na tattoo zilizopitiliza kwenye mwili wake of course ni fashion, kwa sababu fashion ni art na kuchora mwili ni mojawapo ya sanaa. Lakini zinapokuwa kwenye mwili na kupitiliza, inategemea pia wewe ni mtu ambaye unajihusisha na mazingira gani, yani unafanya kazi gani. Uweze ukawa ni mtu ambaye huko kwenye ulimwengu ambao ni corporate, unahitaji kuonana na watu wa heshima, alafu uwe umevaa, I mean, uwe umechora mwili wako tattoo mwili mzima, yani shingo tunaona tattoo, mikononi mpaka huku tunaona tattoo, kama tunavyomuona kwa mfano mtu kama Chris Brown, Justin Bieber, tunaona namna gani ambavyo mwili wake umechafuliwa na tattoo. Walau kidogo unaweza ukachora tattoo ambazo ni za kuacha baadhi ya sehemu. Na hii culture ya tattoo ni culture ambayo ina ujumbe fulani. Ni sanaa unachora, lakini hakikisha kile unachokichora kwenye mwili wako basi kina ujumbe ambao mtu akikuuliza kwa nini mkono wako kuna tattoo fulani, unaweza ukaielezea hii ni tattoo ya 1 2 3 4 5. Ila wengi sasa hivi wanachora tattoo kwenye miili yao bila kuwepo na maana yoyote. Lakini pia kama wewe ni kijana, jaribu kutafakari mara mbili swala la kuweka tattoo kwenye mwili wako, kwa sababu pia kama sikosei, Wolper aliwahi kuzungumza kama angepata fursa ya kumshauri kijana kitu gani asifanye, basi angemshauri asichore tattoo kwenye mwili wake.
Ask Annie.
Hii ndo episode ya kwanza kabisa kwenye msimu mpya wa Fashion Clock. Kwa hiyo nitatarajia kuona comment nyingi sana kutoka kwenu kwenye kupitia Instagram account yangu ya Annieindependent, lakini pia Instagram account ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Ni kitu gani kimekufurahisha kwenye msimu mpya wa Fashion Clock, lakini kitu gani unatamani kiboreshwe kwenye msimu mpya wa Fashion Clock? Ila tu nikwambie msimu huu mpya mimi lazima niendelee Kupendeza na ninapendezeshwa na JSG Boutique. Wao wanapatikana Mikocheni kwa Warioba, mtaa wa Serengeti. Ndio wamenipatia hii gauni ambayo unaweza ukaiona, it's a very classic dress. Licha ya mimi nimevaa na kiatu cha nude, unaweza pia ukavaa na kiatu cheusi, unaweza ukavaa na kiatu cheupe, unaweza ukabeba na mkoba wa rangi rangi, yani haikuchagulii ni kitu gani uvae. Unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukatoka nayo weekend ikawa casual, ni vile ambavyo wewe utaamua. Asante kwa kutizama Fashion Clock, nategemea sana kupata feedback yako ya kile ambacho wewe unakiwaza juu ya kipindi cha Fashion Clock. I'll see you next time and have a wonderful time.
Fashion Clock.